Wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, niombe sasa machifu wana jambo wanataka kufanya mbele yako, nalo si jingine. Wanasema wameridhishwa na utendaji mkubwa wa kazi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wao wamejipanga kwa niaba ya wana Kilimanjaro kutoa fedha zao kwa ajili wewe umfikishie fedha itakapofika mwakani, fomu zikatangazwa, basi fedha hizo akachukue fomu. Kwa hiyo niwaombe nisiwasumbue wazee wetu hapo hapo jukwani, apewe Chifu Mareale aseme na hatimaye wakukabidhi fedha hizo.
CCM hoye! CCM hoye! Machifu, tunashukuru ujio wa Mheshimiwa Makonda. Tunamkaribisha kwa dhati Kilimanjaro. Kilimanjaro ni kanji kadogo. Katibu. Mheshimiwa Makonda, dhati Moshi Kilimanjaro, tunakupa kila fadhili, baraka za wewe kuendelea na shughuli mzigo uliopewa na serikali. Ni mzigo mkubwa, ni mzigo wa kubeba kwa dhati, kwa upendo na hekima. Kwako tunakukaribisha, tunasema njoo karibu. Tumekaa, tumechukua fursa ya kuchanga kidogo cha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Angai, ambaye ni Chifu Angai wa machifu wote wa Tanzania. Ni mkubwa wetu, ni mkubwa wetu. Tunamtaka tumueleze mambo yote aliyofanya tangu ameshika kiti hii hatamu, yameridhisha wananchi wote wa Tanzania. Ameanzisha umoja, amani, na yote haya ametimiza. Tunamtakia heri na fanaka mama yetu huyu afanikiwe kwenye safari yake ya kuendelea kutawala nchi hii kwa niaba ya wananchi wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Paul Christian Makonda, tunakukaribisha sana Kilimanjaro. Karibu sana.
Haya ndio bahasha ile inakabidhiwa kwa kiongozi wetu katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Comrade Paul Christian Makonda. Hapo vipi? Wangapi wanasema wanaungana na machifu kwa kitendo hicho? Mikono juu. Sijaona. Wangapi wanasema wako na machifu? Mikono juu. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Ndugu katibu wa NEC, Baada ya zoezi hilo la machifu wetu kukabidhi fedha kwa ajili ya rais wetu kwenda kuchukulia fomu, sasa bila kupoteza wakati, naomba nimlete mbele ya hadhira hii.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.